Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.
Meanwhile.
Alright guys, welcome and welcome back to this YouTube channel. In case you are new here and you love anything revolving around history and politics, then you are at the right channel. Please go ahead, subscribe, like, comment, and even share this video. And I want to acknowledge all the people who have shown support to this channel. I am really grateful. And without much ado, let's go straight to the video of the day. And before we start the video of the day, I want to play a tip or a video of Mr. President saying these words.
Kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Tumekubaliana?
After that, so that we can make a good analysis, let's play this video again.
Sijui machaji na manyonyo kama mmecheki hiyo news kwa Citizen, zile mat mbili za Ngong venye zina operate na impunity. Yani nimekuwa nikiangalia niko na yani nchi yetu yani ina ruliwa na ma warthogs yani. Like hata ma traffic police hawezi shika hiyo mat. Area commandant hata hawezi ongelelea hiyo nini hiyo mat. Piga hesabu, mat inapiga reverse kwa roundabout. Hiyo mat haiko kwa sacco, hiyo mat haina anything kwa NTSA, hiyo mat haina nini, haijapigwa inspection hizo mat mbili na, yani buda. Na unapata kuna watu wameinvest kwa hiyo biashara ya matatu wanafuata sheria, lakini bado tu kinawaramba. Lakini hii juu ni ya, unajua sijui wanasema ni ati ukisoma pale kwa Twitter watu wanasema ati ni ya George Ruto. Mtoto wa Ruto huyo, hizo mat mbili. Buda ni noma jo. Yaani kuna watu Kenya hawezi fuata sheria. Na hata president ametuonyesha hawezi fuata constitution. Sasa watoto wake pia ni hivyo hivyo. Buda ni noma jo. Saa zingine nikifikirianga nchi yetu mimi husikianga tu kulia jo. Juu we tuko pabaya.
Basi mtazamaji wangu, natumai umeona video hizo mbili. Na katika video ya kwanza ni video ya rais akirai wazazi kwamba ni jukumu letu zote tuwalee wanetu katika njia zinazostahili na zinazofuata sheria za Kenya. Basi katika video ya pili inaonekana kukinzana sana na video ya kwanza, kwani katika video ya pili tunapata kijana yake rais ambaye ni George Ruto akiwa kipaumbele kuvunja sheria za usafiri ama za uchukuzi, kwani ana magari mawili ambayo yanafanya kazi katika sekta ya uchukuzi na ambayo ni Ambush na Manifest, na haya yote yananaswa katika kanda hii ya pili yakivunja sheria waziwazi hata kama polisi wa trafiki yupo pale. Baada ya kuonekana waziwazi akivunja sheria za barabara na kuweka maisha ya wasafiri na watumizi wa barabara hiyo katika hatari kubwa, basi kunao ambao walijitolea na kusema kwamba hili jambo lazima litakomeshwa na wakapiga ripoti katika NTSA. NTSA responded na wakachapisha katika mtandao wao wa kijamii wakasema kwamba update, we thank you for bringing this to our attention.
Two PSVs are at the police station for processing and further action. Hashtag usalama barabarani, hashtag NTSA, hashtag watoto wafike salama. Basi kama mtazamaji wangu, una yepi ya kusema kuhusu haya? Je, George Ruto mwanaye president ama rais wa Kenya atachukuliwa hatua, ama watasema kwamba huyu ni mtoto wa mkubwa, basi hamna haja ya kuchukulia ya sheria yoyote? Wewe una maoni yepi kuhusu haya? Na hapo nyuma tunakumbuka Sudi akisema kwamba iwapo ningepewa kukuwa CS Interior, basi ningefanyia jambo hawa Gen Zs, watu wangekimbia. Je, Sudi, una yepi ya kusema ukipewa ukuwe CS sekta ya uchukuzi? Je, utafanyeje? Hebu tucheze hiyo video akisema kwamba ningepewa kuwa CS Interior.
Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake, hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa manini itaisha, kwa sababu lazima tu, hakuna inji inaongozwa na upuzi. Lazima inji yote inaongozwa na katiba na heshima, si ni kweli? Yeah. Na mtu asikutishe rais.
Basi tumejionea wasiwasi Sudi akisema kwamba angepewa ile docket ya CS Interior angefanyia jambo wana Gen Z ambao kila siku wanaandamana ama kuchora picha za rais pale. Basi Bwana Sudi, una yepi ya kusema kuhusu huyu ambaye anavunja sheria waziwazi ili kujinufaisha yeye peke yake? Hivyo basi mi sina mengi, lakini tena sitaki jumba bofu kuniangukia kuwa mnafiki sana. Najua kuna wale ambao wanakulia ama wanapata riziki zao za siku na kulisha familia zao kupitia kazi hii, ambao ni madereva na makanga. Basi wewe una yepi ya kusema? Kwa sababu wanasema kuanguka kwa mti ndipo unapata pia wale kinda ama ndege ambao wanaishi katika hiyo mti, huwa maisha yao yanakuwa magumu sana na hata wakati mwingine kufika mwisho.
President mimi anafanya kitu mbaya. Ama vijana wote mnaona hapa wanakulia hii gari. So, tuheshimu huyo kijana, ndio ameanza kuingiana na watu ku uplift life ya wananchi. Na karao wasiwachokoze ati simply because ati hii gari ni ya mtoi wa president. Tuachane na hizo vitu, tuache huo mtoi afanye kazi yake na uplift life ya wale watu wenye wako wapi wapi Ngong? Hao watu wenye wako Ngong.
Hata Michuki rules alikuwa amekosea.
Sasa Mungu awabariki, Mungu abariki Kenya na tuendelee kuinuana. Asante sana.
Ewe mtazamaji wangu, una yepi ya kusema? Basi mpaka hapo sina la ziada, ila kuwatakia siku njema na mwaka wenye fanaka na baraka. Hadi siku nyingine, tafadhali kumbuka kusubscribe, comment, like and share. Na iwapo unatazama video hii katika platform nyingine, basi unaweza enda pale YouTube, search Third Day Show, subscribe, like, comment and even share. Until the very next time guys, bye bye.